Mambo vipi? Kwa majina naitwa Mary Matamu. Nakukaribisha ewe mwanafamilia kutizama filamu zetu zenye kuburudisha, kuelimisha na kufundisha pia. Ili uwe wa kwanza kupata filamu zetu, cha kufanya nenda ka subscribe channel yetu ya Matamu TV, kisha bonyeza alama ya kengele. Asanteni na Mungu awabariki.
Hivi mdogo wangu, kwenye kibubu chako kuna shilingi ngapi?
Ah, blaza. Kibubu tena? Ah, nitaanza kunipiga hivyo. Ah.
Unajua hujajua. Unajua nimekuuliza hivyo kwa maana gani? Unajua hapa ndani nataka mmoja wetu aondoke kwa sababu sisi tumeshakuwa wakubwa. Alafu isitoshe kwamba kuna shia anatakiwa aingie hapa.
Sawa. Ndio swala zuri.
Kwa hiyo nimekuuliza hivyo kwa sababu kama itatokea labda katika kibubu chako ukawa kuna hela kidogo nikakuongezea ukaondoka, au mimi ukaniongezea nikaondoka, fresh tu, kwa sababu sasa hivi mwanangu unajua najisikia kuishi na mwanamke. Yaani najisikia sana kuishi na mwanamke. Na mwanamke pia ninayemhitaji mimi, sio hawa akina Loveness, sijui akina Epi, sijui kina nani. Mimi nataka wale wanawake ambao walioshindikana wa mtaani wale.
Eh. Blaza umevuruga nini? Anaenda kuingiza mwanamke alioshindikana humu ndani. Sasa utamweza wewe?
Unajua nikwambie kitu? Wewe hujajua siri ya wale wanawake wa mtaani. Unajua wale ndo wazuri kwa sababu kwanza wamechangamka. Umeona? Cha pili pia kwamba wale wameshapitia maisha mengi sana. Kwa hiyo ukimleta hapa ndani lazima atakuwa atatulia kutokana na maisha anayoishi kwa mtaani.
Shida ni kwamba wewe utamweza. Kwanza ushasikia kabisa ameshindikana. Huko mtaani tu amemchoka. Ah, sasa huu akija huko ndani inakuwaje?
Unajua hujajua siri. Wale wanawake wa mtaani waga ni wazuri sana mwanangu, kwa sababu wale kwanza wamechangamka. Umeona? Yaani wale wamechangamka. Yaani ukimleta hapa ndani na maisha anayoishi kule, ukija ukamweka hapa, hapa atatulia. Kwa sababu unaweza kukuta kule anafanya hivyo kutokana na ugumu wa maisha tu. Lakini ukishamweka hapa ndani, mimi naamini kabisa atatulia kuliko wachua kina Epis kina nani wale. Wala hawajachangamka bwana.
Sawa, haina shida, wewe unataka hao, lakini wewe hutowaweza. Sababu majina yao tu ya ajabu ajabu.
Hebu nitajie majina, maana mimi ndo nataka sana.
He, Mwajuma Njokonoe. Eh, Aisha Kipini. Unakuta mwingine anaitwa Amina Vijola. Sasa wewe Amina Vijola akija humu ndani inakuwaje?
Sasa katika hiyo Mwajuma Vijola, huyu mimi ndo namtaka sana. Kwa maana najua tu kwamba kivyovyote vile akiingia hapa ndani, mambo lazima atakuwa moto tu.
Ah, sawa. Haina shida, mimi nitakutafutia watu. Lakini wameshindikana kweli yani.
Lini sasa?
Ah, hiyo wewe tu hata kesho.
Uhakika?
Uhakika.
Nipe tano mwanangu.
Sasa wewe kesho fanya mambo yako yote toka jobu ni muda saa 10 saa 10 hivi. Ndio mida ambao wanakusanyika kusanyika. Ndio wewe ukachagua unayemtaka mwenyewe.
Hapo mwanangu umenikosha, ngoja nikushike hivi.
Ah, ushaanza mambo yako kulewa.
Wewe nisubirie hapo.
Sasa kaka, wanawake walikuwa wanahitaji sasa. Wale pale wale wanawake ambao hawajatulia, yaani hapa mtaani hapa ni vurugu vurugu. Sasa ni wewe uchague unataka yupi pale kama mchumbani, chagua unayemtaka pale fresh kabisa.
Sasa mimi nataka yule mfupi mfupi yule anaitwa nani?
Yule mweupe? Yule anaitwa Husna, Husna cheupe yule.
Ndio Husna cheupe.
Ila sasa yule Husna wewe kwa wewe umwezi. Bora yule mwingine yule Mwajuma ndio unayemweza, lakini yule Husna wewe umwezi.
Kaka, mbona nikatisha tamaa? Kwa sababu shida yangu mimi ni mwanamke ambaye mcharuko. Ningekuwa nataka wastaarabu ningebaki na kina Fei kule. Lakini mimi namtaka yule vile vile alivyo na mcharuko wake yule. Anakatika.
Basi poa, haina shida. Mimi nalifanyia kazi hilo swala, mimi nitaongea naye fresh kabisa.
Sasa wewe kwanza uliwajuajuaje hawa? Maana dai mwanangu sio mchezo.
Sasa bro, mimi si nashinda mtaani sana hapa. Kwa hiyo washikaji zangu wale, kwa hiyo mimi nitaongea naye kitu nitamaliza, utaonana naye muda wote.
Uhakika. Basi kwa mwanangu rudi magetoni.
Eh.
Si siko sasa kuongea naye.
Kwanza kiswahili ndugu yangu.
Poa.
Poa poa.
Nikikunyima ni kipigo juu. Mimi nilizani utakuwa wangu milele, na kumbe
Husna.
Abe.
Kwa hiyo mbona nataka nikwambie.
Jambo gani?
Mimi na ndugu yangu kaniagiza.
Amekuagiza nini?
Mimi na ndugu yangu kakaangu ambaye akitoka nafuata mimi. Sasa blaza anataka kuoa. Sasa kaniomba mimi ndugu kwamba nimtafutie mwanamke ambaye anaendana naye, na mimi nikakuwa ni wewe ndugu yangu.
Hivi una akili? Wewe mwenyewe unajua maisha yangu mimi Husna naishije? Mimi mtu wa kuolewa? Eh? Hebu niangalie. Wewe mwenyewe kwanza hapa maisha nyumbani ninavyoishi udangaji, afu nikaolewa wapi na wapi? Mimi kuolewa tena baba kwa umri huu? Ha, bado. Bado sana. Yeye kama anataka tupite, anipe maokoto kila mmoja ajue njia yake.
Sasa masuala ya maokoto wewe hayo usiwaze. Sasa kikubwa kwanza nitakiwa ukubali kwanza. Upo tayari?
Kuolewa baba siko tayari. Kuolewa siko tayari. Kama anahitaji ndo kama hivyo nilivyokuambia. Aje na maokoto tukeshiane, kila mmoja pite zake.
Au masuala ya hela hayana shida, si hela, si magari, si hayo hayana shida. Kikubwa kwanza nitakiwa ukubali kwanza, usiniangushe bwana.
Wewe mimi kama siti ya daladala ndugu yangu, abiria akishuka mwingine anapanda. Mimi tena nianze kumilikiwa sasa hivi? Siko tayari. Wewe mwambie hivi kama amenielewa, aje na hela. Mimi Husna niko tayari. Sijui naelewa, anipe changu tumalizane, kila mmoja apite kona.
Sasa iko hivi, nenda kanipe namba yako, afu wewe na yeye mtawasiliana.
Hamna shida.
Yeye anachokomba tu usiniangushe yani. Sijui mimi ndugu yako, ndugu yangu nataka kuniangusha hivyo.
Ah, mimi tena kwenye hela nakuangushaje kwa mfano? Hamna shida, wewe mwambie niko tayari kwa hilo. Akikuolewa,
Basi nini?
Haya poa.
Fresh basi.
Haya.
Na levo zangu za Wasafi mie, kuwa mchafu sitaki tu.
Poa.
Na simu za
Kaka. Da. Mimi leo mdogo wako na njaa tayari yani. Yaani na njaa vibaya. Ila blaza yangu huyo anibania sana huko ndani. Kila siku gani na dagaa ndugu yangu kweli? Ah.
Unajua tatizo lako mdogo wangu, napenda sana kula. Hebu kwanza tuachane kwanza na habari za kula. Kwa hiyo sina ulienda.
Ehe. Hiyo ndio ulikuwa umesahau. Sikiza bro. Yule mwanamke hafai kabisa. Yaani nilichokitarajia au ulichotarajia wewe tofauti kabisa yani. Wewe usisema unahitaji kumuoa. Mimi nimuelezea hali halisi kwamba blaza yangu anataka kukuoa. Blaza yangu amekupenda. Lakini majibu niliopewa, sasa tu ni mimi, ingekuwa ni wewe ungechoka. Hataki ndoa yule mwanamke. Yeye anachoniambia ni hivi. Kama kako kanipenda, mwambie kabisa yeye mimi naye kwamba tu date basi, anipe changu, nipite hivi naye apite hivi. Ndivyo nilivyozungumza hivyo.
Nasikia umezungumzia swala hilo, pana najiuza.
Sio najiuza. Wale malaya wa mtaani wale. Kwa hiyo hawanaga mambo ya mahusiano wala mambo ya ndoa.
Mbona kama maneno yako yananichanganya kidogo? Mimi ninavyojua kwamba wanawake wengi wafupi waga hawanaga tabia za kujiuza kulingana na mambo yao jinsi yalivyo.
Mwanamke awe mfupi, awe mrefu, hiyo haijalishi. Yaani umalaya au hunihuni au mambo ya kujiuza ni huruka ya mtu. Namna mtu alivyolelewa kwao na maisha anayoishi.
Alafu kingine pia nikupe siri. Unajua mwanamke pia itakuwa ananipenda kwa sababu ingekuwa kwamba anipende asingesema kwamba nilale naye nimpe pesa. Unajua kuna baadhi ya wanawake wengine mpaka ulale naye kwanza ndo anakupenda. Huenda huyo pia naye akawa na tabia kama hiyo.
Sawa. Ila mimi nichomwambia kwamba nitakupatia namba yake. Sawa, uwasiliane naye, muongee. Au mengine mtajua nyie. Kikubwa tu mimi nishafanya connection.
Basi hamna noma, wewe mimi nitamaliza kila kitu. Utanipatia tu namba yake, ni muda wa kulala nampigia, naongea naye kila kitu nitakiweka sawa. Na pesa yote mzee mimi natoa. Unajua mimi nikishamwaga jambo langu mpaka liwe.
Gai mpenzi wangu, nimefurahi sana kukuona. Unajua leo nimepata tabu sana kutafuta. Kantini haupo. Nikaenda library pia nikakukosa. Ulikuwa wapi mpenzi wangu?
Sijisikii kwenda popote. Sasa hivi najisikia tu kukaa humu ndani. Alafu kingine pia usipende kunitafuta tafuta kwa sababu wewe sio mzazi wangu najua. Kwa usipende sana kunitafuta. Mimi niko geto kwangu hapa nimetulia tu.
Darling, nisamehe kama nimekosea, lakini nakupenda sana mpenzi wangu. Kwa hiyo nikasema nije kukuona kwa sababu hata kwenye simu pia nimepiga sana sikupati.
Simu nimeka bondi. Nilikuwa na shida zangu au nikaamua niweke bondi tu.
Ah, umefikia hatua hiyo baby, mpaka simu unaweka bondi. Kwa nini hujaniambia?
Si ya kwangu sasa, kwani nimeweka simu ya nani? Simu ya kwangu, nina shida zangu nikaamua nichukue simu niweke bonde.
Okay, sawa. Hani, nilikuwa napita pita nikaona nikuchukulie kazawadi kidogo. Shika uangalie mwenyewe.
Si mtumba. Mbona analetea vitu vya mtumba rafiki yangu? Yaani vitu washavaa wazungu huko ndo analetea mimi. Mimi sivagi vitu kama hivi rafiki yangu. Mimi sio pigo zangu hizi. Alafu unaniletea mishati na mikono mirefu rafiki yangu, mababa mchungaji hapa.
Gai mpenzi, kwani mimi nimekosea wapi mpenzi wangu? Mbona nimejitahidi sana kutafuta kitu kizuri. Nimeangalia nikapambana mpaka nikapata hii shati. Nilimuuliza hadi yule muuzaji akaniambia hii shati nzuri inafaa kwa mpenzi wako. Akivaa atapendeza, anaweza kavaa popote.
Nzuri kwako. Mimi sioni uzuri wake hiyo nguo. Kwanza nguo nyeusi kama kaniki, kama nguo ya mganga kienyeji unaniletea mimi nguo nyeusi, unaniambia mimi mchawi. Au unaniambia mimi ni nani? Pelekea ndugu zako hizo nguo, usiniletee mimi hapa sawa. Hizo mimi sio pigo zangu hizo.
Sawa baby. Nisamehe kama shati hujaipenda, usijali mpenzi wangu, nitakutafutia zawadi nyingine, sawa? Darling, nilikuwa naona utumie simu yangu. Simu yako si ulisema kwamba umeweka bondi. Toa line itumie, mimi nitanunua nyingine, sawa?
Ila wewe una akili sana Fei. Yaani unaamua unigee mimi simu ili kusudi upate sababu ya kurudi hapa kila mara, si ndio? Kwamba unaacha simu ili upate sababu kwamba uhamie hapa kijanja. Mimi sina shida ya simu yako. Sawa, mimi sina shida nayo hiyo. Na kama ilikuwa ndo mbinu yako ya kuja hapa, umeshagonga mwamba tayari. Sihitaji simu yako mimi.
Sawa.
Wewe nenda tu, mimi nitakutafuta.
Sawa, sawa Gai. Sasa hivi mnipendi, kwani nina kasoro gani Gai? Watu kibao wananisumbua wanataka kuwa na mimi. Hadi walimu wa chuo wananisumbua, lakini nakupenda wewe Gai. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unaniumiza moyo wangu? Kwani nina kasoro gani Gai?
Hivi unajua kwamba hata machizi pia kuna watu wanawapenda. Ukiona mtu amekupenda wewe, basi ujue kwamba hana sehemu ya kukaa, kwa hiyo anatafuta sehemu ya kujibanza. Na ameona kwamba kwa kwenda kunafaa. Si umeelewa eh? Kwa hiyo cha msingi cha kufanya, chukua vitu vyako nenda nyumbani, mimi nitakutafuta kwa muda wangu.
Sawa.
Wewe nenda tu. Sio mpaka mambo ya mengi sana hapa ndani.
Sawa Gai. Natambua nakupenda.
Naelewa sielewi. Napigia nani sasa? Ah, Husna. Si atanikubalia yule dem na yule. Hello Husna. Mambo. Ah, jamani mara hii tuna mbangu ishafuta. Ah, mi guy hapa. Ah, sasa hapana, sijakupigia tuongelee masuala ya ndoa. Ila nina changamoto kidogo hapa geto. Leo kidogo najisikia nani. Kwa hiyo ningeomba basi kama kuna uwezekano uje hapa geto mara moja. Hapana, masuala ya ndoa familia mimi hayo siongelee, ila tusipokuwa nachokitaka mimi uje hapa geto mara moja unisaidie hicho kitu tu. Malipo shilingi ngapi kwani? Ah, 30,000 mimi sina. Mimi na shilingi 10,000 tu. Ah, hapana, sasa sikate simu, tunaongea jamaa, tunaelewana tu. Top top shilingi ngapi kwani? 25? Ah, 25 mimi sina bwana. Hapa mimi na 15,000 tu peke yake. Kweli tuna mimi ndo na hiyo hiyo tu. Sasa sikia, mwisho kabisa top top mimi na 20,000 hapa, kama unakuja fresh. Unakuja saa ngapi? Muda huu. Uhakika. Basi hamna shida, yani ukija tu kesh kesh na wala usijali wala nini. Ah, sawa basi. Usichelewe basi.
Ya Husna. Mtoto na bilinge bilinge zake zile. Ah, kuna deki wala. Leo saa 2 hapa. Husna.
Abe.
Kiukweli wewe ni fundi sana.
Kwa kipi?
Si kwa hivyo ulionipa.
Hiyo dakika moja.
Kwangu nyingi hiyo.
Eh, baba we, usiongee maneno mengi. Nipe changu.
Tu. Kuna 25,000, moto 20,000 yako na 5,000 ngamisibuka kama sikujua.
Sina hata shida nayo.
Kingine Husna, kama kuna uwezekano namba naweza kuwa aweze kuwa mke wangu.
Laiti kama nisingejua ladha ya shubiri, nisingejua uchungu wake.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nitafute kwa muda wako, nitakwambia.